Mali unaiona huko ndani ni ya kwangu, sio ya kwako.
Naita kaya mwaya na uya bombe. Naita kaya mwaya na uya bombe. Ai!
Pigie simu yule bwana ili umwambie kwamba unataka talaka yako.
Sema? Mimi nakujua mpaka jina lako.
Nakufahamu Matandu na Makoko tangu tulikotokea.
Yaani nimezunguka mpaka nimechoka. Simuoni mtoto nyumbani.
Mtoto wangu yuko wapi? Nai. Nai yuko wapi?
Kilemba, umekuja kufuata nini huku?
Kuna wageni wameingia katika kijiji chetu.
Ila pia naona kuna kitu anacho binti yenu. Binti yenu ana akili sana.
Najua kwenye jani lazima kuna mboji.
Mimi mganga, naomba nisaidie kinga.
Yaani jinsi ninavyomlinda binti yangu, basi na nyinyi nyote mtawalinda.
Lengo kuu la watu hao ni kuleta elimu katika kijiji hichi.
Mimi naona mwanga kutoka kwenu nyinyi, kwa maana nategemea kuwa nyinyi ndio mwe walimu.
Kiukweli siko sawa.
Ni nani mwenye mamlaka ya kuanzisha elimu katika kijiji hichi?
Kwa nini wewe na bibi hampendi maendeleo ya kijiji hichi?
Nikikwambia wewe ni mjinga unakataa.
Na lazima tufanikiwe. Hata kama bibi yake hayupo mzima au hayupo mzima, sisi lazima tufanikiwe.
Aha, kumbe wewe una kamdomo eh?
Ah, mwananyai. Bwana wewe, za siku.
Salama.
Ndio.
Alhamdulillah.
Naona mambo sio mabaya bwana. Eh?
Kumbe wewe ndio mgeni wetu. Amekuja. Ile handsome. Yaani ile kwetu ndio nalipia mahali. Yaani mahali nimekuja kwa tata yangu nakupa mang'ombe matatu. Uhangaike kutoa hela.
Acha bwana.
Acha Mungu.
Bwana huyu ndio uliokuwa unasema buga buga tumbo tumbo huyu.
Eh, tumbo tumbo.
Ah, tumbo tumbo. Mambo mazuri.
Salama.
Sawa.
Karibu bwana.
Ndio. Sawa.
Ndio. Hao ni wakina nani?
Hao ndio tulikuja kuwafuata kwa kutupigia simu. Kuja kuwekeza mashamba. Huyu ni mjomba wangu eh?
Hana shida.
Eh, ni mjomba wangu. Mengine tutaelekezana.
Basi inshallah.
Haya, hakuna taabu.
Sema nataka unipigie hilo tena nikupige.
Ili.
Mjomba, hadi huyu anaogopa pikipiki.
Wantisha.
Shamba wapi?
Mambo haya yapo kwetu.
Haya, wewe beba hii hapa.
Nabeba.
Mjomba, mpigie tena, mpigie tena. Hadi wewe anaogopa pikipiki. Ah.
Huyu bwana tumbo tumbo na mambo. Basi haya, ndio hichi njia. Haya, sawa.
Zainabu hodi.
Karibuni. Karibuni.
Mbona Amina?
Ni Kalambo.
Huyu ndo Amina.
Eh, huyu Amina Mashavu dada yake ndo ambaye baadaye tutaenda kumfuata kule.
Ndio.
Hivi amezaliwa ameshushwa.
Yule mbele yake basi ndio mgeni ambaye yupo hapa dada yake huyu Zainabu.
Kumbe wapo wawili na Kenya ni Karembo.
Eti.
Na Zainabu.
We vipi? Hem, toka bana.
Tumbo tumbo nini tena huko?
Wanachanganya. Ni marembo haya mabinti haya.
Umeanza mambo yako. Eh, na huyu
Na Zainabu hatari sana.
Ah, huyu ndo Zainabu.
Zainabu ndio mdogo wake pale, si ndio yule mpya mpya hii.
We, hey, jichanganye. Hey, tena usijaribu na wala hata usifikirie. Mwananyewe unanijua. Sichagui mkubwa wala mdogo. Mimi humu tu. Humu tu. Hey.
Humu nini?
Dada, mbona tutisha kutufanyia hivi? Kutufanyia hivi. Huko kwetu kuna mtu aliyesha kufanyiwa hivi, afu mwanaume. Mbona tutisha humu tu?
Ngoja yangu. Da Zainabu. Ujio bwana huo ni mpya. Huo si ni baza yetu.
Kuna shida gani? Dada, kuna nini tena? Mbona unaniogopesha? Dada, sema basi, kuna shida gani? Sijakuzoea kwa hivyo.
Sham, naomba uingie ndani.
Niingie ndani kwa nini? Kwani kuna tatizo gani?
Nimekwambia choma ndani.
Kuna nini?
Sham, sitaki maswali mengi. Nimekwambia nataka uchome ndani sasa hivi. Na kitu kingine, usitoke nje mpaka pale ambapo utasikia sauti yangu.
Nakufa mimi. Dada nisaidie. Dada nisaidie.
Nino, ni nini maana ya kuwa na jina la Mwamvua?
Dada nisaidie kwanza, mimi naumia.
Na ni nani aliyekuruhusu utumie nguvu zako sehemu ambayo sio sehemu salama?
Naumia dada, nisaidie kwanza. Nisaidie.
Na nilijua tu lazima itakukuta mambo kama haya, kwa sababu wewe ni kiherere sana. Siku nyingine ukiwa unafanya vitu lazima unishirikishe.
Nisaidie kwanza. Dada nisaidie.
Salama, karibu. Asante. Naendeleaje hapa? Karibu. Asante. Hapa ndo kuna Mwaija?
Hapa ndo kina Mwaija.
Basi nimezunguka huko kote ndo amenielekeza sasa, nikajua sijui nimefika, sijui nimekosea.
Hapana, ndo hapa hapa.
Sijamuona shule leo na siku ya tatu, sio na tatizo gani mwanafunzi wangu?
Wewe mwalimu wake?
Eh, mimi mwalimu wake.
Si, mwalimu Mwaija ni anaumwa. Yaani anaumwa tangu siku mbili hizi hajatoka nje.
Jamani, tatizo ni nini? Mmeenda zahanati?
Tumeenda, kapimwa pale kusema homa imekimbilia tumboni. Kapata dawa lakini bado hali ni mbaya. Afu anakuwa kama mtu mwenye maruhani, mashetani sio anapiga piga tu makelele, anakimbia kimbia ovyo. Hivi hata shule huwa anakuwa hivyo?
Hapana. Haijawahi kutokea hali kama hiyo shule.
Sasa hali imeanza anzaje sijui.
Pole sana. Wewe ndo mama yake mzazi eh?
Ndio mama yake mzazi wa Mwaija.
Okay. Sasa maana hatuna taarifa yote shule.
Sasa tusamiane hapo maana kuvurugwa. Hata wazo la kupiga simu linakuwa halipo.
Yani kwa sababu mtoto tunaweza tukamwona ni mtoro, kumbe mtoto ni mgonjwa. Anaweza akafika shule akatandikwa akachapwa, kumbe maskini sio kosa lake.
Yuko mjini ni kama blaza niseme hivyo, kwa sababu tunaishi naye vizuri. Alikujaga hapa kijijini lakini akaondokaga. Nia na mazumuni huyu bwana anawekeza kwenye mashamba yake bondeni kule. Kule karibia na ufukwe kule. Na mashamba yake ya pilipili hoho, pilipili kiswaswa, bwana, pilipili mbuzi zile. Alafu na hizi nani hizi nyanya nyanya, ngogwe ngogwe. Sasa kwa hiyo ndo anaenda kuna nini, kwa hiyo lazima utahitajika wale ambao wakulima sana. Kuna wewe dada wa kazi wewe.
Na ana mahela tu, sio hivyo tu. Ana mahela hapo. Angalia kitambi chake, achana vitambi vyetu vya upanda. Angalia kitambi chake hicho.
Acha bwana, acha bwana. Tombo tombo vipi bwana? Unanipamba?
Hapana, lihesabu hili. Niambia kwetu tunatolea mang'ombe hili.
Basi ni kweli ni mimi na waliniambia twende kwa dada. Wao wanaweza kufanya hizo shughuli. Kwa hiyo kama nimekupata shughuli unaweza, basi nimekuja kuwekeza.
Mwananyai, si unanijua? Mimi ni mtu wa kazi, na hasa pale ninapopata kazi. Naachaje kufanya kazi? Lazima nipambane. Mimi ni mwanamke wa shoka. Ehe.
Unaona?
Hiyo kitu itakuwa lini? Maana yake hapa naanza kusikia mkono unaniwasha.
Nadhani hiyo kama sio jioni basi itakuwa kesho asubuhi.
Sawa sawa.
Maana
basi ni mapema tu.
Vifaa vyangu hapa.
Anaonekana mtu wa kazi.
Si unamuona?
Namuona.
Anaonekana huyu ila karembo.
Eh?
Na kenye karembo japo ni keusi.
Mnafanana.
Ila yeye ana uso kama mamba.
Huyu uosi wake likipiga jua likibaruza ndo kidogo anakuwa kama vile kinyonga. Sasa sijui uosi wa daza.
Mna utani.
Basi ngoja tukampitie nani kwanza. Tunaenda shamba afu tuende kwa shoga yako Amanda.
Sawa mwana, mimi nashukuru kwa kuniletea oda, nashukuru kwa kuniletea tena. Kaka, hapo umepata.
Sawa sawa. Basi mimi nashukuru.
Sawa, karibu sana.
Nashukuru sana.
Dada Zainabu leo umetasabamu.
Namuona kwa mbali na wewe.
Karibu nje ya neti. Toka bwana wewe.
Unaenda shamba.
Bwana Zainabu.
Bye.
Haya, karibuni.
Huyu ndo nani mgeni.
We.
Mama twende huku, twendeni.
Nakata fito hizo.
Jamani, kingani kwa vijana ovyo.
Yaani mwalimu, Mwaija anaumwa vibaya mno. Tumbo limemkamata, nimemwacha ndani kalala.
Jamani, mpeni pole sana. Unajua Mwaija ni mwanafunzi wangu ninayemtegemea sana. Yaani katika wanafunzi wote Mwaija ndo anafanya vizuri sana katika shule hii. Ndio maana nimekaa huko nikasema hapana, ngoja nikamtafute mwanafunzi wangu. Inaweza ikawa na tatizo. So kawaida yake siku tatu nzima sijamuona shule.
Ni kweli. Mwaija ni anaumwa. Hayuko sawa kabisa.
Tatizo ndio hilo mwalimu.
Sawa. Kwa hiyo jamani, naombeni mjitahidi kama mtoto amepata tatizo, angalau na sisi walimu tupate taarifa.
Sawa, usiwaze mwalimu, tutafikisha hilo. Tutakuwa makini na hilo.
Haya jamani. Haya jamani, mimi nachowaomba tu jamani wazazi, kama kunakuwa kuna tatizo lolote, tu tunawasiliana au mtakiwa mmoja aje shule ili tujue taarifa za mtoto.
Sawa, tutajitahidi kwa hilo.
Haya jamani, muwe na siku njema.
Haya, na kwako pia.
Haya, msalimieni mgonjwa sana.
Sawa.
Hongera mwalimu, unajua majukumu yako.
Haya, asante.
Madam Zara.
Mwaija, una tatizo gani mwanangu? Hem, niambie shida nini, mbona unalia? Pole pole. Pole binti, kuugua sio kufa, utapona. Pole. Pole, Mungu atakusaidia, utakaa sana, utakuja shule. Najua unapenda shule. Mwaija, usilie bwana. Usilie mwanangu.
Mwaija. Twende mwanangu ndani.
Au ana tatizo jingine jamani?
Hapana, huwa ndo anaanza hivi mwalimu, na akianza hapa tukumbeba hatuwezi. Kwanza naye ndani, twende mwanangu.
Pole binti yangu, utakaa sawa, utakuja shule, sawa?
Twende mwanangu ndani. Pole mwanangu.
Mwalimu,
Shule utaenda, mwalimu wako utamkuta mwanangu, twende, nyamaza.
Wewe nenda tu mwalimu, sisi tutambembeleza usijali.
Sawa.
Haya.
Basi.
Tajiri. Tajiri.
Mbona mbio mbio?
Tajiri umeumia? Pole tajiri. Kumbe nilikuwa namuona vibaya karembo.
Huyu ndio dada Amanda ambaye mdogo wake yuko kule Amina yule mweupe pale mwenye mashavu.
Ndio ulisema kwamba tukitoka shamba tupite kwao.
Ndio hapa sasa.
Aha.
Kumbe Acha niwekage pale kwa dada yake.
sawa sawa.
Dada yake mdogo wake. Mdogo wake.
Huyu bwana anapenda huyu. Alivyomuona tu kaanza maneno, hata mimi mgeni nikaona kweli huyu mgeni mwenzangu hatari.
Na kuna ng'ombe na mbuzi anasema watakuja nao huko kijijini.
Mang'ombe tunapo mang'ombe kama yeye tulimtolea Msamobeto. Msamobeto unajua kaolewa kwetu sisi. Kaolewa kwetu tumemwozesha sisi.
Mwana Wanyai, hebu niambie haraka haraka, mimi na haraka nataka niwahi.
Pole sana mdogo wangu. Najua umeumia sana. Umepigwa pigo takatifu la paka shongo. Na hili itachukua muda sana wewe kukaa sawa. Hivyo basi itabidi ukae ndani na watu wasijue kinachoendelea. Lakini nakuahidi lazima nitalipa kisasi kwa yule ambaye amehusika. Hawezi kumuumiza mdogo wangu alafu mimi nikakaa kimya. Lazima nitalipa kisasi.
Yaani imekuwa vizuri kote na wewe hapa jamani. Sasa huyu bwana anaitwa Joseph Malizia
Ambrose. Wanapenda kuniita Joseph Ambrose. Ila sana sana alitumia Ambrose.
Hapo zingatia na Kiingereza. Hiyo ambulance hiyo. Joseph
Sio ambulance, Ambrose.
Ha. Sasa nikakosa nikatukana tuachane na neno jina sio lingine.
Ndugu yangu, wewe si unaambia kidogo umesoma.
Hiyo tegemeana, hiyo ambulance ndio inanichanganya.
Sasa huyu bwana ni mwekezaji. Ana mashamba yake huko chini kule ya pilipili hoho, pilipili kiswaswa na nini. Sasa huyu bwana anataka wale watu ambao wakulima na wanalipa. Kwa hiyo tulivyoanza kule ndio Zainabu tukasema baadaye tukitoka shamba tuje kwenu, alhamdulillah tukutana nawe hapa kwa raha zako.
Kwa hiyo mwana Nyai, umesema kwamba kwa Zai mlishatoka. Kila kitu kiko sawa. Ah. Lakini sasa wewe ulikuwa unataka uje nyumbani kwetu, hamjui babangu?
Ndio nilikuwa nawaza hapa ninakuja kujaje? Maana mzee wenu ule hatari, hata huo moto wa kifuna afadhali. Kali barani.
Hamna tatizo. Ila tu nataka niwahi ninakokwenda.
Sawa. Basi sawa.
Haya.
Okay.
Haya, kwaherini.
Haya.
Haya.
Tajiri langu hilo linaangalia kwa baba hii. Tajiri twende, tajiri nafurahi. Tajiri nafurahi.
Mama yako.
Tajiri hilo libosi. Libosi.
Unajua ongelea vizuri hapo leo mtoto. Kama unataka kunipata kichwani. Ukisema utakuwa wewe. Mbavu zako wewe. Madude, mbona ghafla hivyo?
Ni kweli ghafla. Kwa hiyo unataka kuniambia na maana wewe utambui?
Nisichokijua ni nini lakini?
Ina maana kuhusu mpango wetu baina yako wewe na mimi. Ili unalichukuliaje? Kwa sababu muda unaenda sasa paka sasa hivi.
Najua na siku hazijafika lakini.
Kamanda TV namba moja, wapinzani watangoja, Chaneli yetu inakimbiza sabungu movie, ishapata wenyewe ndo sisi. Inapendwa kubwa na watoto, na stori zetu ziko moto, na tumejipanga sio kitoto, kasti zetu zipo moto.